Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, karibu katika kufuatilia makala zetu mbalimbali zinazoruka hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya An-Nuur Online TV, sauti ya Uislamu. Jumuiya ya kina mama wa Kiislamu wilaya ya Kinondoni imefanya kongamano kubwa ambapo mgeni rasmi katika kongamano hilo alikuwa ni Bi Mariam Miraji Mtambo ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam. Masuala mbalimbali yameweza kuzungumzwa katika kongamano hilo ikiwa ni pamoja na masuala ya kina mama yahusuyo uchumi, elimu pamoja na ujasiriamali.
Tunatakiwa tusome elimu dunia, tusome na elimu akhera. Yote yanatukabili kwa sababu sisi wamama ni walezi. Ni walezi wa taifa, ni walezi wa familia. Na kama ni walezi wa familia, lazima tujikite na elimu ya biashara. Sasa hivi teknolojia mpya imekuja na mambo ya elimu ya biashara. Kina mama JUWAKITA mtaletewa elimu ya biashara. Biashara hiyo ya ndani ya nchi na nje. Ndani na nje ya nchi. Mwanamke anajiajiri mwenyewe. Mwanamke anajiwezesha mwenyewe. Mwanamke anaweza, tusonge.
Akizungumza katika kongamano hilo, Bi Mariam amesema.
Lakini nitatembelea kata hadi kata ya wilaya ya Kinondoni kuja kuwasikiliza kwa mara ya mwisho na kusema msiache kusimama katika Uislamu. Sisi ni wakina mama wa Kiislamu, tunatakiwa tupendane, tushikamane, tuwe wamoja, kama nilivyokuwa nikipita kata hadi kata na kuweza kuongea na nyinyi. Tusome, nimesema tuingie madarasa, na naamini kuna kata zilizokuwa tayari zimeshaanza kusoma. Nyinyi ndiyo mfano wa kuigwa katika mkoa wa Dar es Salaam, katika wilaya ya Kinondoni. Mimi sijapanda kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam bila ya nyinyi wakina mama wa wilaya ya Kinondoni. Mliweza kunipa jina kubwa, nafasi kubwa na ujamadari mkubwa wa kina mama wa wilaya ya Kinondoni. Nikatambua elimu hatuna ya dunia, ya dini tunayo kidogo sana na wengine hawana kabisa. Nikatambua hatuna elimu ya ujasiriamali. Nikatambua vitu vingi vilivyokuwa vinawasababisha wakina mama wakawa nyuma, wakina mama wa Kiislamu. Kwa hiyo wakina mama wa wilaya ya Kinondoni pamoja na mkoa mzima wa Dar es Salaam, JUWAKITA mpya, kazi zetu zitakuwa mpya, mipango yetu mipya, sera yetu elimu na uchumi na mengineyo yote. Hamtakuwa na shida yoyote kutokana na mpango kazi tulioupanga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kikubwa wakina mama tunachotakiwa kuwa wamoja.
Nao baadhi ya kina mama ambao wameweza kushiriki katika kongamano hilo wameweza kueleza ni kwa namna gani ambavyo wamenufaika na ujio wa kongamano hilo na namna ambavyo wataweza kwenda kushiriki katika shughuli mbalimbali zihusuzo uchumi pamoja na ujasiriamali katika maeneo yao.
Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanya kongamano la wanawake wa Kiislamu JUWAKITA wilaya ya Kinondoni. Tunayo furaha kubwa sana kwa kuweza kuwakutanisha wanawake hawa, kuwapa elimu dunia na elimu akhera, kwamba mwanamke wa Kiislamu anatakiwa sasa kujitambua. Anatakiwa kujitambua katika hali ya uchumi pia na maadili ya dini ya Kiislamu, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na pia tumewaita kuwaelezea, kuwafundisha na kuwapa mwelekeo wa kazi za wanawake wa Kiislamu katika mambo ya ujasiriamali, hasa katika mambo ya malezi ya watoto, mavazi, kilimo, marketing, biashara za utengenezaji batiki, uyoga, kilimo cha uyoga au magorofa, pia Jinsi ya kutengeneza mikoba, batiki na vinginevyo vingi. Tumewafundisha jinsi ya kutengeneza yogurt. Pia tuko katika mpango mkakati wa kutafuta wafadhili mbalimbali wa kuweza kuwasaidia hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hasa yatima, walemavu, wenye mazingira magumu na wajane ambao tuliowatembelea tumewaona wako katika hali ngumu. Tayari tumeshaweka mikakati ya kuwatembelea na kwenda kuwasaidia. JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, wanawake wanaweza na tunasonga mbele.
Ametupa kwamba tu hamasa kubwa kwamba Waislamu tunatakiwa tupate elimu, Waislamu tunatakiwa tujifunze mambo mengi. Kama sasa hivi mambo ya kwenye mitandao na teknolojia, lazima tujifunze, tuwe wajasiriamali na pia tuwe katika mambo ya dini, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu hizi zote tunatakiwa tujifunze. Pia katupa kitu kingine, tuwe na upendo, kuthaminiana na kusikilizana katika mambo ya Kiislamu.
Mimi kwa jina naitwa Ziara Abdallah, ni mwenyekiti wa JUWAKITA kata ya Kunduchi. Nashukuru sana katika mkutano huu, nimefaidika mengi na ninashukuru tuliyopata, tulioelezwa, tutaendelea kuyafanyia kazi.
Kwa majina naitwa Hanifa Mrisho, ni katibu wa kata ya Kawe. Kwa kweli semina hii ya leo imetufundisha mambo mengi sana sana. Kikubwa zaidi pia ni kwenye swala la maadili, kipengele cha maadili ya watoto, kwa sababu kwa kweli maadili yalikuwa yameshaporomoka sana, lakini kupitia JUWAKITA na kupitia hii kauli mbiu, kwa kweli watoto wengi sana sasa hivi watakwenda kufuata maadili yale ambayo yanatakiwa kutokana na nini, malezi ya Kiislamu. Kwa hiyo tunachoshukuru kwamba dini yetu ya Kiislamu inaenda kuwa ni dini ambayo yenye lengo haswa la kumuinua mtoto, kila Muislamu aweze kuijua dini yake na kuweza kuwa katika ile hali ambayo tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nikiwa katika eneo hili la Flamingo liloko Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, mimi Akram Sua wa An-Nuur Online TV.